Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, siku ya Jumapili ambapo kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, tukaweza kutembea pamoja naye hiyo wiki yote, ambaye ni Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti. Kwa siku ya leo tunamalizia pamoja naye. Wewe karibu, ili tukaweze kusikia ni lipi ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Matumaini yangu hu mzima. Nakukaribisha tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Na tukapate kuomba kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, nainua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana ni jina takatifu. Kitubu dhambi na hatia machoni pako, unisamehe na unikubali. Na haswa ukapate kunitumia kama kipaza sauti, nikanene neno lako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa maana kupitia neno lako tutapata kubarikiwa. Na haswa mpendwa mtazamaji, utambariki na utamfikia kwa njia yako ya kipekee. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukapate kuzungumzia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Na katika neno la Mwenyezi Mungu naomba tukajifunze jinsi unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristu ulivyotimia. Na tutaenda kusoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Isaya mlango ni wa 7 mstari ni wa 14. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Hili ni neno ambalo nimetangulia kusema ni ule unabii pale ambapo nabii Isaya alipata kutabiri na amepata kulinena Yesu Kristu atapata kuzaliwa na bikira na bikira. Na ndio maana nimetangulia kusema naomba tuone ule unabii ukitimia. Na ndio maana tukisoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango huo wa kwanza mstari wa 22, ule unabii twaona ukitimia. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka hiki kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 22, neno la Mwenyezi Mungu lasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana. Naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Huu ni ule unabii baada ya nabii Isaya kunena na kusema kupitia kwa ishara ile ambayo Mungu mwenyewe atadhihirisha kwetu ni kupitia bikira ambaye atamzaa mwana. Na haswa ule unabii umetimia mara tena kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni huo wa kwanza mstari ni wa 31 hadi wa 35, pale ambapo neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Hilo neno maana sijui mume ni dhihirisho tosha. Mariamu alikuwa bikira na ndiye ambaye alikuwa amzae Yesu Kristu. Ni kupitia kwa nguvu za Mungu mwenyewe pale ambapo Mariamu alikuwa amzae Yesu Kristu.
Na ni kupitia kwa ule uwezo wa Roho Mtakatifu Bikira Mariamu alipata kuzaa Yesu Kristu. Na ni kwa nini? Na ndio maana tukisoma tukiangazia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, tunaona neno la Mwenyezi Mungu inaendelea kudhihirisha ule unabii. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu Yohana mstari wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 14, neno la Mwenyezi Mungu lasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristu alitoka kwa Mungu Baba, na ndio maana Mungu mwenyewe alikuwa kwa uwezo wake aliweka uhai wa Yesu Kristu katika tumbo la Mariamu, ndiposa akapate kuzaa Yesu Kristu, ndiposa Yesu Kristu akapate kuwa kiumbe ambacho hakina dhambi, kiumbe ambacho kitaleta upatanisho wa mwanadamu na Mungu, kiumbe ambacho kitaleta upatanisho. Na ndio maana Yohana mlango wa 10, Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 neno lasema, kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee bali hawe na uzima wa milele. Kwa hivyo kupitia kwa Mungu Baba akaweka uhai wa Yesu Kristu katika tumbo la Mariamu, ndiposa akapata kumzaa Yesu Kristu, kiumbe hakina dosari, kikapate kuleta upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Na ule unabii ukapata kutimia kupitia nabii Isaya. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, ni jukumu langu na ni jukumu lako tukapate kukubali Yesu Kristu atawale katika maisha yetu, kwa maana Mungu alitupenda na akadhihirisha upendo wake kwa kumwezesha Yesu Kristu kuzaliwa, ndiposa akapate kuleta upatanisho. Je, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi njema ya leo, wamkubali Yesu Kristu kuwa mwokozi wa maisha yako? Na ndio maana neno husema yeyote yule amwaminie atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako, iwapo bado kumkubali Yesu Kristu kuwa mwokozi wa maisha yako, umkubali siku ya leo. Maana simama mlangoni, anabisha kwako, na yeyote akimfungulia ataingia. Chukua hatua, mpendwa mtazamaji wangu, na wacha Bwana akakubariki unapoendelea kutafakari unabii wa Isaya, jinsi ambavyo umetimia Yesu Kristu kuzaliwa na Bikira Mariamu. Na Bwana akubariki sana na akuonee neema na akuwezeshe katika shughuli zako za siku. Na Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Atuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa funzo lako kupitia neno lako. Nabii Isaya alipata kutabiri Yesu Kristu atazaliwa na bikira, na hakika kupitia neno lako, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka Mtakatifu, neno lako limedhihirisha bikira alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akapata kumzaa mtoto Yesu. Hakika twakushukuru kwa maana ulitupenda, kwa upendo wako mkuu ukamtoa Yesu Kristu, ndiposa akapate kuleta upatanisho wa mwanadamu nawe, kwa kuwa mwanadamu alipata kuasi mbele yako. Twasema na asante Mtakatifu, pokea sifa zetu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa mpendo wa mtazamaji, na mwachilia mikononi mwako kumwombea baraka zako za kipekee.
Ukamsimamishe, ukamtie nguvu, na haswa katika shughuli zote za siku ukaenende pamoja naye. Jambo lolote lile alihitaji na sijaliangiza kwako masaa haya, Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwombezi na endelee kumwombea kwako kwa kuungwa kusikotamkika, akiona hitimisho ya kushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa na kujua ya kwamba Yesu, kulikuwa na unabii ya kwamba Yesu Kristo ataweza na kuzaliwa na Bikira Mariamu, na ninajua umeweza na kujua hii iliweza kuanza namna gani, ili likaweza na kufikia mahali ya kwamba Bikira Mariamu ndiye ataweza na kumzaa Mesihi, na najua ya kwamba umeweza na kujua kwa siku ya leo. Endelea na hata nawe kufundisha na wengine kutokana na yale mafundisho ambayo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo. Sister, tumeshukuru sana maana hiyo wiki kwa siku nyingi umeweza na kutuingiza katika msimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, endelea na kutafakari hayo yote ambayo tumekuwa tukifundishwa, ili Mwenyezi Mungu akaweze pia na kutubariki wakati ambapo tunaendelea na hata na kufundisha wengine. Mtumishi wa Mungu, barikiwa sana na Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu na pia wewe mtazamaji wangu. Barikiwa sana na Mungu aendelee na kukumbuka na kukuonea mema yake wakati ambapo tunajiandaa na kwa sababu ya kwenda kanisani. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu atembee pamoja nanyi, na pia neema yake ikaweze na kuwatosha. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikuombea mema ya Mwenyezi Mungu na ikaweze kukufikia popote pale ambapo upo. Bye bye.